Milele amina.
Umesali misa ngapi?
Ya pili.
Leo tupo tunataka tujue nyimbo gani ambayo wewe umeisikia katika ibada yetu ya leo imekufanya imekutafakarisha sana. Nyimbo gani?
Yesu ninakupenda, kaa ndani ya moyo wangu, uishi nawe milele.
Milele.
Hiyo hapo.
Okay, asante sana.
Amen.
Ubarikiwe.
Asante.
Umesali misa ngapi?
Nimesali. Misa ya pili.
Kuimba ni kusali kwa mara ya pili, si ndio?
Ndiyo.
Ni nyimbo gani leo ambayo imekuwa imekuvutia ikawa ni tafakari kwako kwenye ibada yetu ya leo takatifu?
Ile pale Yesu ninakupenda, alafu wengine wanaendelea wewe.
Aha, kaa ndani ya moyo wangu niishi nawe milele.
Ya moyo wangu, hiyo. Awe milele.
Sasa kikubwa ni tunayatenda yale tunayoyaimba au tunayaimba tu?
Tunayatenda yale tunayoyaimba.
Basi uwe na siku njema.
Amin.
Tupo tunaangalia ni nyimbo gani ambazo watu zimewafanya wawe katika tafakari katika ibada yetu ya misa takatifu ya leo. Ambatana nami kujua zaidi katika watu wengine. Mwalimu wa kwaya, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari yako?
Tunasemaga kuimba ni nini? Kuimba ni
Kuimba ni moyo kwanza, kuimba ni kusali mara mbili.
afu kuimba ni mara mbili, si ndio?
Ndio.
Ni wimbo gani hasa wewe kama mwalimu leo katika ibada yetu takatifu ilikuvutia ukaona kweli nimesali mara mbili?
Yesu ninakupenda, kaa ndani ya moyo wangu.
Je, huyo Yesu unayempenda anaishi kweli kwenye moyo wako kiuhalisia?
Kabisa kabisa kabisa, kwa matendo na vitendo kabisa, yani
Kwa hiyo tunayoyaimba tunayaishi.
tunayaishi.
Kama mwalimu, ni hasa changamoto gani ambazo unaweza kukutana nazo katika uinjilishaji wa ibada hasa wakati wa kuimba?
Yaani kabisa changamoto kwa mahudhurio ya wanakwaya, wanahudhuria kwa shida, alafu kwenye ibada wanachelewa kufika kwenye mazoezi, kwenye lieso, basi hapo wanasababisha changamoto hiyo kubwa sana upande wa mahudhurio na upande wa misa kwa ujumla.
Mwitikio wa wanakwaya au waimbaji katika uimbaji mnapoanzisha hau kikwazo kwenu?
Ni kikwazo kikubwa. Yaani mwitikio wao unakuwa ni mdogo sana, nataka uvumilivu mkubwa.
Basi tunakushukuru sana.
Amina, amina sana.
Asante sana.
Asante sana. Amina.
Sawa eh? Karibu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuimba ni kusali mara ya pili. Tunajua ni wimbo gani hasa leo umekufanya umekuwa umetafakari wewe, wimbo gani ambao umekutafakarisha kwenye ibada yetu ya leo takatifu?
Wimbo wa ule wimbo wa vipaji.
Vipaji.
Pokea vipaji vyetu ni hivyo.
Je, hivi huu wimbo tunaoimba umeutafakarisha au sababu tupo kanisani tumeimba tumewacha hapo hapo?
Umenitafakarisha sana.
Tunaishi nao katika maisha yetu?
Kwa kiasi.
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tupo tunaendelea kuwahoji watu maswali mawili tatu kuhusu nyimbo takatifu. Ulikuwa nami Donatus Peter Kiwia hapa hapa parokiani ya Wanamungu Vituka. Tukutane wiki ijayo katika juma ijalo. Nyuma yangu tulikuwa na kameramani Benjamini Mayala pamoja na sisters wake Nathan Kimboli. Mimi nawapenda, tunatakia Dominika njema na siku njema takatifu. Kwaherini.